Karibu AJEFarms, mashamba yanayotembea. Tembea nasi katika safari zetu nchi nzima ili kuwafikia wakulima, wafugaji, watunga sera, wanunuzi na wachakataji wa mazao ya kilimo na mifugo.
Katika safari zetu za mashamba yanayotembea, tutatembelea wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, kitongoji kwa kitongoji na kuwafikia mamilioni ya wakulima na wafugaji.
Katika safari zetu zote tutaambatana na wataalamu wetu waliobobea katika kilimo na ufugaji.
Lengo kuu likiwa ni kujifunza na kufundishana juu ya fursa lukuki zinazopatikana mijini na vijijini.
Katika safari zetu zote zisizokuwa na kikomo, tutakutana na viongozi na watunga sera ili kujadiliana nao na kujenga daraja kati ya serikali, masoko, wakulima, wafugaji na wadau wengine wa maendeleo. Tembea nasi mashambani nchini kote kila utapoenda kwa kupitia simu yako ya kiganjani. Ili kutembea nasi, hakikisha una subscribe katika channel yetu ya YouTube ya AJEFarms Mashamba Yanayotembea. Ukisha subscribe katika akaunti yetu ya YouTube ya AJEFarms Mashamba Yanayotembea, hakikisha una comment sasa hivi kwa kuandika namba yako ya simu, nasi tutakuunganisha katika grupu yetu ya WhatsApp bila malipo yoyote. Na katika grupu hiyo utapata nafasi ya kuungana nasi katika masomo endelevu masaa 24 ambapo tutaweza kuchat na kubadilishana mawazo juu ya fursa mbalimbali za kilimo na ufugaji. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya kutoka mashambani katika mashamba darasa ya AJEFarms Mashamba Yanayotembea, kama kawaida yetu, kama tulivyokuahidi, tutakutembeza mashambani kila kukicha kwa lengo moja tu, kujifunza na kufundishana fursa mbalimbali zinazopatikana kupitia kilimo biashara. Tutajadili pia changamoto zinazowakabili wakulima miaka nenda rudi. Tutaongea na viongozi mbalimbali kama tulivyokuahidi wa serikali na wadau wengine wa kilimo na mifugo. Na siku ya leo katika safari zetu hizi za mashamba yanayotembea, tumebahatika kukutana na kuongea na mama mjasiriamali, mama ambaye amethubutu kufanya tofauti na wanawake wengine. Tunaamini kwamba mwanamke anaweza. Mwanamke huyu amethubutu kufanya shughuli nyingi za ujasiriamali, na siku ya leo ametuonesha miradi yake aliyofanya, na hasa leo tutatembelea mradi wake wa migomba na kujionea wenyewe namna ambavyo amethubutu na pale ambapo anakwama, ili nasi tuweze kushirikiana naye na kuona namna jinsi ya kumkwamua pale alipokwama. AJEFarms ni mashamba yanayotembea, na haya ndio yalikuwa mazungumzo tuliofanya na mama huyu mjasiriamali ambaye amediriki kufanya jambo na kuwa mfano kwa kina mama wengine ambao wako nyumbani wanasubiria pengine waweze kuletewa nyumbani. Lakini tunaamini kwamba katika uchumi huu wa sasa hivi, uchumi ambao unampa uhuru kila mmoja kushiriki katika shughuli za maendeleo, akina mama wanaweza na wanaweza kufanya zaidi pengine hata kuliko wanaume. Hebu tumsikilize mama mjasiriamali ambaye amethubutu kwa uwezo wake mkubwa, ameweza kufanya kitu fulani kwenye jamii. Nasi AJEFarms TAVEA hatukumtupa mkono, tutaangalia namna ya kushirikiana naye na kukwamua zile changamoto anazopata shambani. Hebu tumuone na tusikilize yale ambayo ameweza kutueleza kwa siku ya leo. Naamini tutajifunza mambo mengi sana kupitia mahojiano. Kama tulivyoeleza hapo awali, TAVEA ni umoja wa kuwawezesha wakulima vijijini. Hatujali mkulima na shamba lina ukubwa kiasi gani, hatujali mkulima na mifugo kiasi gani, hata mfugaji mwenye kuku wawili au watatu bado tunamthamini, kwa sababu tunaamini hakuna kitu ambacho kilianza juu, kila kitu kilianza chini, kilianza kidogo. Wanasema hata Roma haikujengwa siku moja. Ina maana ilijengwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaamini yeyote ambaye anathubutu kufanya kitu, tunaamini ana nia, anataka kufika mahali fulani ambapo yeye anaweza kaanza na robo ekari, lakini mwisho wa siku akafanya hata ekari 100 au ekari 1000 baada ya muda fulani. Na AJEFarms pia, kama kihistoria, AJEFarms tulianza na robo ekari ya nanasi. Shamba la nanasi robo ekari. Hii leo tunavyozungumza tuna ekari zaidi ya 2000 za mashamba. Hivyo tu kila mtu mwenye kufanya mradi wowote, hata uwe chini kiasi gani, bado tunamtembelea. Hata mtu yuko na miche hata mitano ya migomba, bado tunathubutu kwenda kumtembelea. Mama Petro amethubutu, ni mwanamke ambaye amethubutu, ni mama yetu ameweza kuthubutu. Ameona kwamba kutumia eneo lake dogo alilonalo kuweza kuthubutu na kufanya kilimo cha migomba. Na leo tutajadiliana naye kuangalia Masuala yake aliyokutana nayo, changamoto alizokutana nazo hapa shambani kwake, na tutaangalia namna ya kujadiliana naye na namna kuangalia namna ya kumsaidia. Na kama ilivyo kawaida yetu, sisi tukienda shambani tunaenda na suluhu. Na pengine yeye kabla sijaenda huko, hatujaenda ndani sana katika maelezo, labda aanze yeye kwa kujitambulisha kidogo, kisha tutaenda kwenye mada yetu husika na tutafanya mambo kadha kadha, tujadili hapa. Nafikiri utafuatilia na naamini nawe utajifunza kutokea hapa kwa Mama Petu ambaye ni mama akina mama anaweza, ni mama yangu huyu, amethubutu, amefanya jambo na ana miradi mingine pia anafanya, anashughulisha. Ni mama mjasiriamali ambaye hajashika kitu kimoja, yuko anafuga pia, anafuga mbuzi, anafuga kuku pia, ni changamoto pia. Akifuga hiki, amefuga mbuzi wamemsumbua huku nani, atakuja tueleze vizuri katika maelezo yake ya awali ambayo atatupa huko baadaye. Lakini sasa hivi tunataka pia ajitambulishe yeye ni nani na yuko wapi hapa, na kisha tuweze kuendelea na mahojiano yetu. Karibu mama.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Esperansia Msiba. Mume wangu ndiye Msiba.
Aha.
Lakini baba yangu anaitwa Bonaventura.
Msiba huyu nani? Msiba yule wa kwenye mtandao.
Hapana, siwezi kujua, labda yeye ni Msiba mwingine.
Sawa. Soma kidogo.
Mimi hapa ninaishi katika kijiji cha Karebezo, kitongoji cha Kazunguti B na A. Hili eneo tulilopo ni Kazunguti A.
Kazunguti A. Ah, kumbe wewe ana miji miwili mama. Kwa hiyo ana A na B.
Lina A na B.
Yaani kote amegusa, na kaa Kazunguti A na Kazunguti B. Hapa ni mkoani Geita, wilayani Chato. Na pengine umeanza shughuli zako za ujasiriamali mwaka gani pengine? Uliwahi kuajiriwa pengine kwenye maofisi ya maneno?
Sijawahi kuajiriwa, ila niko tu.
Bado. Umeanza mwaka gani mambo ya ujasiriamali?
Mambo ya ujasiriamali nilianza toka mwaka 2006.
2006.
Ndio.
Aha, vizuri. Na
Nilikuwa fundi cherehani, baadaye miguu ikaleta shida ikanisumbua. Sasa hivi nikaingia kwenye ujasiriamali, natengeneza juisi za parachichi, nauza soda, naenda kwa wajasiriamali wengine na nanunua mikate, mandazi, nauza.
Tengeneza juisi. Wow. Jambo zuri bwana. Mzangu kuja. Mzangu karibu. Ndio.
Kwa hiyo nauza soda, juisi, nauza vitenge
Uje. Ni jambo zuri kwa kweli.
na vifaa vya ushonaji.
Wow. Kwa hiyo unasikia mama mimi namuita Mama Petu kwa sababu nimezoea hivyo kumuita hivyo. Mara kadha kadha tumemuuzia miche ya migomba na nilikuwa nikimtania mara nyingi sana nikimuona Mama Petu, Mama Petu. Lakini leo tumethubutu kwenda mpaka shambani kwake na kuangalia namna gani tunaweza kufanya naye kazi kwa kina, labda kutizama changamoto zake. Na tumekuwa tukihusiana karibu miezi mitatu minne tangu tumefahamiana naye, lakini sasa tumeamua kwenda hatua nyingine zaidi kuangalia namna gani tunaweza kushirikiana naye kama AJEFarms, kama TAVEA, na kumsaidia pale anapokuwa amekwama kama mama, lakini kama mjasiriamali mwingine yeyote. Sasa pia pamoja nami nimeambatana na mwenzangu kutoka TAVEA, naye aweza kujitambulisha pia.
Kwa jina naitwa ndugu Cecily Claver, ni msimamizi wa TAVEA. TAVEA iko hapa wilayani ya Chato na inahudumia mambo sehemu mbalimbali. Sana sana tunalenga wakazi wa kata ya Nyamirembe.
Pamoja na hayo, kama alivyosema, TAVEA ni umoja kuwawezesha wakulima vijijini. Ukweli kabisa hatuna mipaka, lakini kwa siku ya leo tuko Chato, tuko Nyamirembe, lakini tuko na maeneo mengine. Tumeanzisha tawi pia kule Bagamoyo, tumepeleka tawi kule Zanzibar hivi karibuni, na tuna tawi kule Bukoba, Kagera. Kwa hiyo kwa siku ya leo hasa, na mzee wetu huyu hapa ni msimamizi TAVEA upande wa Geita, na hapa ni hasa kwa kijiji cha Nyamirembe, kata ya Nyamirembe wilayani Chato, na yeye ndio jicho letu kwa TAVEA, ndio anakwenda kwa kulima, anaongea nao na mara kwa mara kila wakati kuongea nao. Kwa mfano yeye alishatangulia kwa Mama Petu muda mrefu tu, na ndiye anajua kwamba mkulima fulani yuko sehemu gani, mkulima fulani ana changamoto fulani, anatupeleka, tunaenda kule shambani, tunaenda kipindi kile, tunaenda na wataalamu wetu, tunaenda kuangalia yule mkulima aweza kumsaidiaje. Kwa hiyo sisi hakika ni mashamba yanayotembea. AJEFarms ni mashamba yanayotembea. Hatukai kule ofisini kwa sema hapana, tunatembea kupitia wawakilishi wetu kama mzee Claver Celestine na wawakilishi wengine ambao wametapakaa vijijini na kwenye vitongoji mbalimbali. Labda baada hapo ningependa kuanza sasa tu labda tuzungumze machache mawili matatu kuhusiana na mradi wake ambao tumemtembelea Mama Petu. Ana miradi mingi, lakini leo tumetembelea mradi wake wa kilimo cha migomba, kutizama mambo gani anakabiliana nayo na pengine tufanye nini. Labda ningeweza kukuuliza, hii miche ya migomba ulipata wapi?
Hii miche ya migomba mingine nilikuwa naomba kwa watu, lakini mingi nimenunua kwenu nyinyi TAVEA.
Aha, miche ya migomba alinunua TAVEA AJEFarms, alinunua miche ya migomba lakini mingine aliomba. Sasa kuna changamoto kwa mkulima kuomba miche kwa jirani au kwa mkulima mwingine.
Sawa.
Changamoto wakati mwingine ni kama magonjwa.
Kuna magonjwa mengi sana ya migomba kwa sasa hivi ambayo yanasambaa kwa kasi. Mfano mgomba huu ukitizama, pamoja na mambo mengine, huu mgomba huu unaona, huu unaona kabisa kabisa kwamba huu una ugonjwa, si ndio? Kuna magonjwa mengi sana, kuna BXW, kuna magonjwa mengi ya fungus, kuna magonjwa mengi ya virus, virusi, kuna magonjwa mengi ya bakteria, kuna magonjwa mengi ya minyoo ya migomba. Kwa hiyo hatushauri kama TAVEA, kama AJEFarms, hatushauri mkulima aende kuomba miche ya migomba holela. Huenda ukachukua mche mmoja wa mgomba kutoka shamba fulani, amekupa bure tu kwa nia mzuri tu, lakini ukaleta shambani kwako, kumbe ndio unaleta nini? Magonjwa. Huu mgomba tayari uko unaumwa, na tutakuja kuchukua sampuli kutazama ni ugonjwa gani hasa unaweza kuwa unaathiri mgomba huu. Kwa hiyo tunashauri mkulima au yule ambaye anataka kwenda kulima, hasa kilimo cha migomba, asikose kufata kanuni bora za migomba. Mavuno bora huanza na miche au mbegu bora, na mbegu bora au miche bora tuko nayo AJEFarms, na ni rahisi sana. Unaweza kutupigia kwa namba ya simu ambayo inapita chini ya screen, au niweza na kutajia pia ni 0757 757 968. Ukiweza kututafuta hivyo tutaweza kukusaidia hata kwenye maarifa namna gani miche gani upande, aina gani ya mbegu ya migomba ambayo inaweza kukusaidia kufanya vizuri zaidi kuliko ambavyo mama Petu hapo kidogo alifanya kosa, kwa sababu hii miche mingine amefanya kuomba kutoka kwa majirani majirani wema tu walitaka kumsaidia, lakini kumbe naweza sema ajabu ameleta magonjwa shambani kwake. Kwa hiyo kama amenunua miche mingine kutoka kwetu, huenda miche huu ambao ni mgomba huu mmoja ukauguza migomba mingine, tayari ukakuta umepoteza nguvu zako zote za ulizowekeza katika shamba hili. Na pengine hapo una changamoto gani zaidi ya hilo ambalo nimeweza kuelezea na tumeliona wazi kwamba mgomba huu unaumwa, lakini pia una changamoto gani nyingine hapo shambani kwako pengine?
Changamoto nyingine nilionayo ni mbuzi. Mbuzi kwa kweli unaona eneo kubwa limekuliwa na mbuzi.
Kama
Kama huu hapa. Huu hapa umeliwa na mbuzi kabisa, yani najitahidi kuweka na miti na kufunika na nyasi lakini inaliwa. Na huu hapo unaona na wenyewe unaona unakauka na kukauka.
Unaliwa na mbuzi eh?
Unaona huu hapa?
Mbuzi ni wa kwako wa majirani mama?
Unaona ni wa majirani, unaona? Sasa huu umeisha.
Sawa sawa. Ndio jirani mwema wakati mwingine. Sawa. Sasa mama yuko na changamoto, unaona kwamba alifanya jambo zuri. Miche yake alipanda na ukitizama hapa ameweka matandazo mazuri. Matandazo haya wanasaidia kutunza unyevunyevu kwenye maeneo yenye ukame kama Geita ama mikoa mingine ambayo iko na ukame. Ukitumia matandazo kama haya kutandaza shambani mwako, samani, ukitandaza matandazo yako vizuri shambani, na inakusaidia sana kuweza kutunza unyevunyevu shambani. Kwa hiyo mama Petu naye amefuata zile kanuni, lakini alikosea kitu kimoja kama tulivyosema hapo mwanzoni. Amenunua baadhi ya miche michache tu, alinunua, hakununua, aliomba kwa majirani, lakini pia inaonekana imekuja na ugonjwa shambani. Na hii tunasemea labda kwa hapa alipatia kwa sababu ameweka matandazo, na matandazo akishaweka hata kwa mwezi mara moja ukaweka maji na ile unyevunyevu utabaki vizuri. Uzuri wa matandazo ni kazi nyingi sana. Moja, inazuia magugu yasiyote ovyo, lakini pia inahifadhi unyevunyevu, lakini pia kama ni mvua zitanyesha nyingi, maeneo mengine ambayo yana mvua nyingi inapunguza unyevunyevu, lakini pia inasaidia kutunza joto la udongo kule usichemke sana, karibu mimea iliyomo. Kwa hiyo matandazo yana faida nyingi sana kama tulivyoona, lakini pia akioza matandazo haya huleta rutuba. Kwa hiyo mama Petu kwa hili amepata max, amepata tick. Lakini jambo lingine kuhusiana na mbuzi pengine, naona amejaribu kutengeneza uzio hapa. Unajua ujasiriamali umeambatana na nini? Na changamoto nyingi sana. Amejaribu kutengeneza uzio, ukitizama ametengeneza uzio, lakini ukiona kwamba bado mbuzi wale uzio haujamudu kuweza kuzuia, haijazuia mbuzi wale.
Ya mbuzi.
Na kwa hiyo bado tunafikiria kwamba pengine tutakuja na suluhu ya kuleta labda uzio ambao ni bora zaidi na kuweka ile eneo. Hapa eneo kuna miti mingapi hapa jamani?
Hii yote pamoja na ile iliyoharibika ni miche 35.
Miche 35.
Ndio.
Kwa taarifa yako ndugu mtazamaji au mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka AJEFarms Mashamba yanayotembea, ni kwamba miche ya migomba 35 inaweza hakika kukupa mavuno ambayo wewe mwenyewe hata kama una chumba ulijenga chumba cha kupanga sehemu hii, tuseme hapa nijenge nyumba ya kupanga hapa, yani nipangishe vyumba, bado miche 35 inaweza kulipa zaidi kuliko nijenge nyumba ya kupangisha, si ndio?
Ya kupangisha.
Kwa sababu mkungu mmoja hapa nitatoa mkungu mmoja. Kwa mfano ile mbegu tunauza kama ile Cavendish, Mkungu unaweza ukafika hapa, ndio hizi hapa tulimuuzia na ambayo imeliwa na mbuzi. Mkungu unaweza ukafika mpaka hapa, urefu wake na almost ni kama mita 1.5, na kilo mkungu mmoja unaweza na kilo 100 hata kuanzia 70 mpaka 100, na wakati mwingine hata na zaidi. Yaani ni kwamba haibebi na mtu mmoja, mkungu mmoja. Hiyo kwa maeneo kama haya ambapo kuna uhaba wa ndizi, kuna fursa kubwa sana kwamba ndizi moja hiyo mkungu mmoja nitauza shilingi 25,000. Chumba cha kupangisha ukitizama watakupa shilingi 10,000, 5,000, 7,000 na wakati mwingine usumbufu. Lakini pia ninatumia gharama nyingi kujenga ile nyumba. Pesa kuirudisha inachukua muda mrefu. Lakini mche wa mgomba kama wamenunua labda shilingi 2,000 au 2,500 kutoka AJEFarms. Lakini angalia ndani ya mwaka mmoja ataanza kuvuna, na kila anapovuna anapata 25,000. Na mche mmoja, shina moja hutoa mikungu angalau 3 hadi 4 kwa mwaka. Mikungu 3 hadi 4 kwa mwaka, shina hilo moja ni sasa na 25,000 mara 4. Mche mmoja anapata 100,000 kwa mwaka. Ndio maana nasema ni bora nikawekeza kwenye migomba eneo hili kama ile eneo hapa kidogo, kama ni kama kijijini, lakini kama kuna kamjini kidogo, kama kuna watu wanataka kupanga, si ajabu eneo hili, labda wafanyakazi wa serikali wanataka kuja kupanga, lakini bora kuliko niwekeze kwenye nyumba. 21 napata shilingi ngapi tumesema? 100,000. Ina maana mashina 35 nitakuwa nimepata shilingi 3,500,000. Eneo langu hili, eneo dogo tu, 3,500,000 kwa mwaka mmoja. Hii migomba kama umeitunza vizuri, shamba lako, umefuata kanuni za kilimo na pengine umejiunga nasi katika mashamba yetu, mashamba darasa, katika masomo yetu ya mashamba darasa ambapo tuna kipindi tunaendesha kule kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya mitandao.
Kubaliana.
Lakini wale ambao hawezi kutumia mitandao, unaweza kama unachukua namba ya simu unatupigia, au wawakilishi wetu au wataalamu wetu wakuja kuwatembelea kule mashambani. Wale ambao watapata mafunzo na kupata kanuni vizuri za kilimo, shamba la migomba huweza kudumu miaka 7 hadi 10. Yaani shamba la migomba inaweza kudumu miaka 7 hadi 10. Sasa tizama, mimi nimepata sema imedumu miaka 10. Ina maana 3,500,000, 3.5 milioni, miaka 10, ninayo milioni 35. Naenda kununua plot tena nyingine hapa zote nanunua, au nanunua nyumba kabisa. Si ndio? Wewe tizama, na kununua nyumba kutoka kwenye miaka 10 nishanunua nyumba au nanunua sehemu kubwa sana, milioni 35 miaka 10. Unaweza kutazama faida, lakini pia kama mtu atatunza shamba lake vizuri, kuna faida nyingi sana atapata. Unaona? Kuna mambo mengi sana ndani ya shamba lile. Unaweza ukala miche mizuri, ukaweza pia ukauza, lakini hatushauri sana kuuza miche kutoka shambani. Zaidi ya hayo, labda tuangalie kitu kingine, samahani. Tuangalie kitu kingine, labda kama una swali lingine unataka kumuuliza.
Mimi nilikuwa nataka kumuongezea, kumshauri mama ajiunge na TAVEA ili aweze kupata mikopo kwa ajili ya masuala kama haya.
Aha.
Unaona ilivyoharibika, ukishajiunga ukalipia ni shilingi 30 itakukombolea milioni ngapi? Milioni 36.
35. Kama anavyosema mzee na huko.
Nina mpango baadaye kuendeleza na huko hivyo.
Kumbe eneo liko kubwa tu. Hapa inaweza kaingia, kumbe hesabu tuliopiga ni kidogo, kwa sababu ile eneo linaenda paka kule na ni eneo zuri. Tazama udongo wake ni mzuri. Ndio maana eneo linakwenda paka kule kama alivyosema. Inaweza kaingiza miche labda tuseme 50 ama 60. Eneo hili hili hapa hata miche kama umeweka vizuri, umepangilia. Naona hata hatua alizopanda ni nzuri. Hatua alizopanda na hiyo pia kitu cha kupongeza mama. Umeweza kufanya vizuri, umeweza kufanya kazi na wazee wetu vizuri, na hatua hizi ni nzuri. Yaani hatua hii iliyopanda ni sahihi.
Sawa.
Na tunapendekeza, lakini ukishapanda hivi bado kuna fursa nyingine nilikuwa sijaisemea. Fursa ya kilimo cha nini? Cha vanila.
Inaweza ikastawi huku.
Vanila unaweza usijue. Vizuri kama una maji ya kutosha, unamwagilia na haitaki maji kwamba mengi sana, hapana, ni unyevunyevu ile ikapata maji na mbolea. Vanila inaweza kufanya vizuri kwenye sehemu kama hii. Kwa hiyo eneo kama hichi kwa kilimo biashara, na mtu anaweza kuzalisha milioni 100 kwa mwaka. Sasa vanila kilo moja inauzwa shilingi ngapi?
Huwa nasikia tu kwenye TV huko 100,000 sijui na ngapi.
100,000, 100,000 mpaka 150,000. Si ndio? Sasa mche mmoja unatoa kilo ngapi? Kilo 3 kwa uchache. Si ndio? Sasa humu unavyotizama unaweza kuingiza hata miche labda 50. Ukiingiza miche 50 ina maana utapata kama kilo 150. Sitaki kusema mahesabu yake kwa sababu naweza kukuogopesha. Unaona? Kwa hiyo hii ni halisia kabisa kwamba kijieneo kama hiki ukilima kibiashara.
Sawa.
Sasa hivi kilimo kimebadilika kutoka kwenye mazoea kwenda kilimo nini? Inaitwa kilimo biashara.
Kilimo biashara.
Kwamba naweka hii eneo nawekeza kabisa hivi. Lakini kama alivyosema mzee wetu hapa, msimamizi wa TAVEA, ukijiunga TAVEA utapata urahisi wa kupata mikopo ama msaada Kwa wepesi, kwa sababu unakuwa umetambulika rasmi kiofisi, unaweza kupata hata watu ukajengewa uzio kwa mfano, au ukapewa wavu maalum, zile nyavu za chuma, ukajengea uzio, na hapo ukawekeza ile eneo kwa plani kwamba ndani ya mwaka mmoja mimi hapa natoa pesa. Ile eneo ni kubwa kiuwekezaji, ukapata pesa tu kutoka eneo hili hili, si ndio? Hili hili na hili likatoka likanunua tena mashamba mengine na mengine, tukatoka hapa tukapanua mradi, tukafanya mradi mwingine mkubwa. Siku ya siku kapakia fuso, ikaipakia ndizi. Inawezekana, yote ni penye nia pana njia, kwa sababu umeshatoka ndani, umeshathubutu, naamini unaweza. Labda jambo la mbuzi ya tumejadili kwamba tunaweza tukatatua. Ukija kule Tavea alafu utajiunga na tutaangalia namna ya kukupa msaada mara moja haraka iwezekanavyo, ili tuweze kunusuru ile migomba ambayo bado ina hali nzuri, na ile ambayo iko na magonjwa tutakuja kuingoa kabisa na kuiteketeza. Kuna namna ya kuteketeza ili kuzuia hii magonjwa haya yasifanye nini, yasiweze kusambaa kwa sehemu nyingine. Ukitizama migomba mingine kama juu ambayo ikushambuliwa na mbuzi, ukitizama inakuwa
Hiyo iko vizuri kwa sababu yenyewe ilikuwa imepandwa mapema.
ilipandwa mapema,
Kwa hiyo mbuzi hawakuweza kuishambulia kwa sababu yenyewe ilikuwa imerefuka.
ilikuwa isharefuka.
Vile vile nikawa nimeletewa na mtu akaniletea ulezi wa kisasa.
Aje Ulezi.
Kwa hiyo
Unaweza kuzungumza kwa sauti kidogo.
huu ulikuwa ni ulezi wa kisasa. Upo ina maana hapa ndipo ilikuwa mwisho, lakini mbuzi zimemaliza.
Wakaikata.
Unaona
Kwa hiyo changamoto yako kubwa hapa ni mbuzi.
ni mbuzi.
Yaani mbuzi.
Nilikuwa najitahidi kumwagilia maji, nimepanda humo machungwa, kuna mapera, lakini mbuzi zimemaliza. Chikichi ni lile pale, unaona na lenyewe.
Ule tulimuuzia pia mchikichi. Mama Petu anapenda kujaribu vitu vingi, lakini pia alipanda mchikichi.
Ndio huu hapa.
Tulimuuzia mchikichi kama miezi mingapi imepita tangu tumekuzia mchikichi?
Sikumbuki nilinunua kama mwezi wa tatu au wa nne.
Watatu. Aha. Tunatamani kama watu wenye maeneo ya nyumbani, si lazima uwe na eneo kubwa sana kama alivyofanya Mama Petu. Yeye alidiriki kuja kule shamba kule ofisini kwetu kwenye kitalu chetu na alinunua mchikichi huu. Mchikichi huu tunafikiri kama shilingi 3,500 hivi, haizidi shilingi 3,500. Na wale wanachama wa Tavea tunawafanyia samahani. Wale wanachama wa Tavea tunawafanyia bei punguzo kwa kuwa na mwanachama, lakini mwanachama pia ana nafasi ya kupata mkopo wa miche hii. Hii michikichi ni aina ya Tanera. Naona imeliwa na mbuzi bahati mbaya, na ni mti ambao unastahimili ukame sana, lakini pia kwa mwaka inatoa matunda mara tano zaidi ya ule mchikichi wa asili. Na sasa hivi serikali inasema tuna uhaba wa mafuta kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo pamoja na shughuli zetu tunazofanya nyingine za usambazaji wa miche aina nyingine nyingine, lakini tumewekea msisitizo mkubwa sana wa kusambaza miche ya michikichi. Ndio program kubwa sana sasa hivi tunafanya ili kusaidiana na juhudi za serikali kupunguza uhaba wa nini? Wa mafuta. Tunaamini kila mtu, kila mji hapa ungepanda mchikichi huu mmoja. Hata kabla hujaenda dukani jioni. Ah, bwana vipi mafuta? Ah, chukua chikichi, mnapika zile mawese. Mafuta ya mawese. Wanakamua vizuri, watu wanajua. Anatwanga anakamua vizuri, basi naweka kwenye chakula, mambo mazuri. Si lazima mtu aende dukani. Lakini pia kwa wale ambao watalima kiwango kikubwa sana cha chikichi, na maana tutaanzisha, tutaleta mashine ndogo za kuchakata yale mazao, lakini pia na viwanda naona vinaanzishwa vya kuchakata mazao ili kutengeneza mafuta, ili tusitegemee mafuta kutoka nje, si ndio? Chengine Mama Petu, ungeweza kutuambia nini pengine hapa? Ungeweza kutuambia nini kingine ambacho nafikiri labda ni ujumbe ambao unasema hapa mkiondoka hapa bila kupata ujumbe huu, kuna changamoto labda nyingine ya ziada nje na zile ambazo upata unasema mbuzi wanakusumbua, tumeona ugonjwa pale ulileta ugonjwa toka mashambani kule, na mbuzi wamekula shamba lako ili wamekuharibia, lakini naamini penye nia pana njia, tutatatua. Ni kwa pamoja tunaweza kushirikiana. Labda jambo lingine ambalo lipi ambalo unalo ningefikiri labda unaweza kushare nasi ukatuambia, alafu tukaangalia namna ya kuunganisha nguvu ili tufanye jambo
Mimi zaidi nilikuwa naomba tu ushirikiano.
ushirikiano. Sawa mzee.
Pale ambapo linahitajika shida, basi nikiwapigia simu mnaweza mkanisaidia.
Jambo zuri. Labda kuna jambo hapo kutoka mzee.
Kwa nyongeza ni kwamba amegusia masuala ya vanila. Vanila jitahidi kutafuta yale mamnyaa yale ambayo yanaitwa sasa yale unaweka ndiye yanakuja makalekale yale yanaitwa makalekale.
Tutamletea, tunayo Jetrova.
Sasa ndiye yanakuja, yanakwenda, yanarudi, yanakwenda, yanarudi.
Sawa. Sawa. Sasa tutaweza, tumetaka sasa hivi kwanza tuangalie kitu kimoja kwanza. Jicho letu sasa hivi ni kutizama shamba hili la migomba aliyoanzisha Mama Petu la miche 35. Ikiwezekana tuongeze tena ifike miche Ifike miche labda hata 70 au tuangalie eneo la yenyewe itakaaje, au 60. Kifikia hivyo tuwekee uzio, alafu tuanzie migomba kwanza iende vizuri. Tukifika hatua tukiona tumefaulu hiyo migomba ikishafika hatua mzuri kama hii inavyoelekea, basi tutakuja tumshauri pia namna ya kupanda vanila katika shamba hili ili apate mavuno mara dufu, kwa sababu unavuna vanila unauza na unavuna migomba unauza. Lakini vanila kawaida huwa tunatanguliza miti kama ulivyosikia, kuna miti aina ya Jetrova ambayo tunapanda na hiyo miti itapandwa itatangulia shambani. Tutakuelekeza kila hatua tukuhakikishie kwamba endapo utajiunga na TAVEA, sisi hatutokosa hapa nyuma. Tutakuwa kama kila wakati tupo, kila wakati tunakuja.
Asante. Karibuni.
Zaidi asante, na nafikiri tunaweza pia tukaendelea. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka AJEFarms Mashamba yanayotembea, naamini kupitia mahojiano tuliofanya na mama maarufu kama Mama Petu umeweza kujifunza na kuona mambo mengi. Moja ya somo ambalo naamini umepata ni kwamba kama mwanamke hautakiwi kubweteka na kukaa chini ukisubiria kuletewa nyumbani. Mama huyu ni mjane ambaye amefiwa na mume wake miaka mingi iliyopita, lakini amemudu kuendeleza familia yake bila kurudi nyuma. Ametunza familia yake vizuri, sasa hivi ameweza kujenga na ana miji miwili tayari. Ameanzisha miradi mbalimbali ya kiujasiriamali, na hii pia inatuambia kwamba unaweza kuwa ni mama lakini bado ukaweza kutunza familia hata kama baba atakuwa amefariki. Unaweza kufanya makubwa sana kama mwanamke. Si lazima uweze kuletewa nyumbani. Waweza kudiriki pia kufanya vizuri hata mara nyingine kuliko hata wanaume. Na kingine ambacho tumesoma kupitia mahojiano haya kutoka kwa Mama Petu ni kwamba si lazima uanze mradi mkubwa sana, si lazima uanze na eka 100 au eka 200. Waweza kuanzia nyumbani kama ni ufugaji, hata ukaanza na ufugaji wa kuku wawili. Unaweza ukaanza kupanda migomba au mazao mengine kwa idadi ya miche hata 10 au 20, kwa lengo kwamba unaweza kujifunza kupitia kile kidogo ulichoanzisha na baadaye kukua na kuweza kufikia yale malengo makubwa na kufanya biashara kubwa. Lakini kila kitu kilianza kidogo. Wanasema hata Roma haikujengwa siku moja, ilijengwa kwa muda mrefu. Hakuna jambo ambalo linatokea siku ile ile na kuwa kubwa. Kwa hiyo tujifunze kutoka kwa Mama Petu kwamba unaweza ukaanza kidogo na ukakua taratibu mpaka ukafikia yale malengo. Mama Petu ameanzia migomba 35 na sisi tutamshika mkono kuangalia kama anaweza msimu huu kupanda migomba na pengine hata kufikia miche 100. Na kama tulivyofanya mahesabu, natizama miche 100 ukiwa nayo ya migomba unaweza kutengeneza pesa mzuri sana kwa mwaka. Na kingine ambacho tumeweza kujifunza kwa Mama Petu ni uthubutu, utayari wa kuthubutu. Watanzania wengi kwa kweli tumekuwa uoga wa kuthubutu, tumekuwa uoga wa kila kitu. Kama kila kitu unataka kufanya unaogopa, kila kitu mtu anaogopa. Tunaamini kwamba uthubutu ule ndio unaweza kukufanya kutoka pale ulipo sasa hivi kwenda mahali kwingine. Kwa hiyo tuache uoga, tuwe kama Mama Petu, hasa kina mama, vijana ambao wanamaliza vyuo, ambao mmekaa nyumbani uko unasubiria ajira pengine ambayo haipo, haijatokea leo, au inaweza ikachelewa kupatikana hiyo ajira, lakini kupitia pale pale uthubutu wako pale pale nyumbani, pale mazingira uliopo, ukatengeneza kitu na kiweza kusaidia na kusaidia jamii. Mama Petu amethubutu, amekuwa ameonyesha ujasiri, ameweza kutoka pale kwenye fikra za kuogopa mpaka kwenda kwenye kufanya, japo ameweza kukutana na changamoto. Na somo la nne ambalo tunakutana nalo ni kwamba kutoka kwa Mama Petu kwamba changamoto isikurudishe nyuma. Mama Petu amepata changamoto nyingi sana katika uwekezaji wake, katika shughuli zake za ujasiriamali, anapata changamoto nyingi sana, lakini hajakata tamaa. Ameendelea kila wakati kutafuta suluhu, kwa sababu amini kabisa hakuna kitu kisichokuwa na changamoto, kitu chochote kina changamoto. Mama Petu analijua hilo, ndio maana ametafuta suluhu kwa kutafuta AJEFarms na kutafuta TAVEA ili tuweze kumsaidia pale anapokwama. AJEFarms na TAVEA tunaleta suluhu, tunakuja kusaidia pale kwenye changamoto zile unazokutana nazo shambani. Usiogope kwamba utakuwa peke yako, tutakuwa nawe kuanzia unapoandaa shamba, upatikanaji wa miche, uendeshaji wa shamba au mradi kwa tija au kibiashara na kufikia masoko. Tutakusaidia pale kushika mkono Pale unapokwama. Ni kama Mama Petro ambavyo ameweza kutufikia sisi, na hapa tunapanga, tumeweka mipango tayari namna ya kumsaidia ili aweze kujikwamua, na huko baadaye tutakuletea maendeleo ya huu mradi ambao tumekuonesha leo. Usikose kuendelea kufuatilia vipindi hivi, naamini utajifunza huko baadaye kwamba Mama Petro alitoka hapa alipokwamia, na baada ya siku kadha wa kadha tutakuja kuonesha kwamba amefikia hapa baada ya kushirikiana naye. Tutakuonesha kabisa maendeleo ya shamba hii leo lilivyo na baada ya sisi kumsaidia shamba liko namna gani. Kwa hiyo usikose kuendelea kufuatilia vipindi vyetu hivi ambavyo utaweza kujionea ni hatua gani yeye ameweza kupitia. Ili kuendelea kujifunza fursa za namna hii bila kikomo, usikose kuambatana nasi mashambani kila tunapoenda. Kumbuka, mfuata nyuki hula asali. Ili utufate sisi ni rahisi sana, si lazima usafiri na sisi kwenye magari, hapana. Unaweza ukasafiri nasi kupitia simu yako ya kiganjani, ambapo kufanya hivyo ni rahisi mno, kwa sababu unatakiwa tu kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube na kubonyeza kitufe cha kengele. Ukishafanya hivyo, ukisha subscribe kwenye account yetu ya YouTube, tafadhali unaweza kucomment chini ya video hii namba zako za simu, nasi tutakuunganisha katika grupu zetu za WhatsApp, ambapo kule utapata fursa ya kujifunza kutoka kwa wataalamu wetu mashambani kwetu kila wakati, na ikibidi tutaweza kukutembelea shambani kwako. Nikutakie siku njema mpaka wakati mwingine. Karibu AJEFarms Mashamba yanayotembea.